Wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu. Wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu na kuabudu. E Mungu wangu na kuabudu. Hey Yesu, wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu Yahweh na kuabudu. Ee Mungu wangu na kuabudu. Oh, hey Yesu. You are Yahweh, you are Yahweh. You are Yahweh, you are Yahweh. You are Yahweh, Alpha, Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. Kumisama Yahweh, zwalo kumu, opesinga pewa kolona bomo. Kumisama Yahweh, zwalo kumu, opesinga pewa kolona bomo. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha Omega. Kumisama Yahweh, zalokumu. Mbopesinga bomo, ezayo Yesu. Kumisama Yahweh, kumisama Yahweh, popesinga moye, ezayo Yesu. Ooh, Yahweh.
Yes, ibana vipi ndugu mtazamaji wa Beyond TV. Leo ni siku amazing sana ambayo nimekuletea kijana mdogo lakini ambaye anafanya maajabu kwa upande wa gospel. Kwa utakwenda kumfahamu hivi punde. Kwa nitakuomba tuzidi kusubscribe, kulike, kushare na comment ili wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Mimi naitwaga Monster. Habari yako?
Nzuri.
Uko poa?
Yeah.
Hivi kwa majina naitwa nani?
Kwa majina mimi nimetambulika kama Josephine, lakini wengi wanapenda kuniita Gracie.
Grace. Ya, labda hayo ndo majina ambayo ulipewa na baba na mama.
Yeah.
Ya, labda tunahitaji kufahamu umetokea kwenye familia ya watu wangapi?
Mimi ni kijana ambaye nimetokea kwenye familia ya watu 12.
12. Ukiwa wangapi kwenye familia yenu kwa upande wa watoto?
Tupo 10.
Wewe kama wangapi?
Wa pili.
Wa pili. Wa kwanza mwanaume au mwanamke?
Wa kwanza ni dada yangu wa kike.
Eti. Ya, labda una kipaji gani zaidi sana tukiachana music, ya, tukiachana na uimbaji una kipaji gani chingine?
Kwenye kudensi naweza nikasema naweza kudensi, lakini sio sana, huwa napenda sana kujibezi kwenye kuimba sana.
Eti. Ya, labda ni lini ambapo ulitambua kuwa hivi mimi nina kipaji cha kuimba?
Ni kipindi fulani hivi tulikuwa kwenye mashindano pale, competition ya kuimba ambayo ilikuwa ni kitengo fulani hivi walikuwa wanajiita Pwani. Ndio walikuwa wanakuja pale wakatuita tukaanza kushindana. Baada ya hapo nikapasi, ndo nikaja gundua kumbe nina talent fulani kwenye uimbaji.
Ya, labda kuna siku ambayo uliwahi kuwashirikisha wazazi wako wakasema kuwa mimi nina kipaji kwa nahitaji mnisupport?
Yeah, na wao ndio walioniambia kwamba kwa sababu wananisikiaga nyumbani nikiwa naimba, so wao ndio walioniambia kwamba niende nikashiriki hilo shindano maana wanajua jinsi nilivyo.
Eti group gani ambayo unafanya mazoezi?
Yeah. Mimi ni Mkristo na sehemu ambayo nafanyia mazoezi ni kwayani hapo. Naimba kwaya hapo kanisani.
Eti labda unatumia sauti gani ambayo ndio sauti yako kabisa?
Yeah. Yeah, mimi sauti zote naimba ila najibezi sana kwenye sauti ya kwanza na ya pili. Ya ndo naimbaga sana sana.
Ya, lakini tofauti sana na sauti na kuimba, labda kuna msanii mwingine ambaye unakwenda kumfuatilia kuhusiana na talent yake?
Yeah, yupo.
Msanii gani huyo?
Kuna Good Lucky, kuna kina Nandy.
Eti.
Yeah.
Ya, labda tukiachana na Good Luck twende kwa Nandy. Kuna music yake ambayo anaitoa sana ambayo inaelekea kwa gospel, unaifahamu music hiyo?
Yeah.
Kama gani?
Kule ambayo imeimba mimi ni wa juu.
Ya, labda utuimbie verse moja tu ambayo unaipendaga sana.
Kuna wakati wa kiza, mbele ninajiuliza, mbona kama hizi shida zimekawia kuisha, katikati ya maswali nasikia sauti ndani, oh, imebeba ujasiri, oh, ikinitaka ikisema mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, juu sana, mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, juu sana. Ah, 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 ah. Hey, yeah, yeah. Oh, sitafsiriwi kwa haya machozi na magumu, mimi ni mshindi tu, kanishindie Mungu. Haijalishi ni kiza, yeye ni nuru yangu, nitashinda hii vita na yote yatapita. Tasimama tena, tainuka tena, mimi ni wa juu tu, mimi ni wa juu. Tasimama tena, tainuka tena, mimi ni wa juu tu, mimi ni wa juu tu.
Eti, asante sana, una kabisa kipaji kipo ndani. Lakini mpaka sasa ulipotambua kwamba nina kipaji cha uimbaji, ni kitu gani ambacho ulikizingatia?
Kitu ambacho nizingatia sana ni kuhusu kula, maana kwenye uimbaji kuna vyakula ambavyo tumekatazwa kula, kama vile vyakula ambavyo vina mafuta sana, kama vile na vyakula vingine vile vya kuziba sauti kama vile karanga zile za kukaangwa, sijui mahindi ya fulani hivyo wanaua wanachoma, so sio haturuhusiwi sana kula maana inaharibu sauti, na pilipili pia.
Eti. Ya, vyakula gani ambavyo mliambiwa mvizingatie sana ya ili viwasaidie kwa sauti?
Kwa upande wangu mimi ambaye aliwahi kunishauri kuhusu vyakula kwa ajili ya sauti ni alinishauria kula sana mayai na kutumia sana asali. Aliniambia kwamba vinasaidia na ipipi kifua.
Eti. Ya, labda tungehitaji kufahamu kitu kimoja, unapokuwa kwayani ni kitu gani ambacho unakizingatia sana?
Kitu ambacho nakizingatia sana ni muondoko, jinsi ambavyo kiki inaenda, jinsi ambavyo muondoko wa biti ulivyo, sauti jinsi zinavyoenda, mzunguko wa biti ule, yeah. Yani tusiwe tofauti na gita jinsi inavyokwenda, hivyo ndio wanazingatia sana. Na tusitoke kwenye ndio inaitwa note. Yeah.
Okay, Grace, hivi kuna nyimbo zako ambazo umeshazitoa pale studio?
Yeah, kuna nyimbo kadhaa ambazo nimeshazitoa.
Kama ngapi?
Zipo kama 5 hivi.
Labda nyimbo ambayo unaipendeleaga sana inaitwaje?
Bwana, mimi nakukimbilia, jemedari wangu ni wewe, Mungu wa wokovu wangu. Bwana, mimi nakukimbilia, jemedari wangu ni wewe, Mungu wa wokovu wangu. Mikononi mwako naiweka roho yangu Bwana, uniangaze mimi ni mtumishi wako. Jinsi zilivyo nyingi fadhili zako na unavyowatendeaga wakuabudu kwa roho na kweli. Nimepiga moyo konde, nataka niwe hodari na moyo wa ushuhuda mwingi.
Ha, okay. Ndio hiyo. Umeshirikisha mtu yeyote eza umeimba peke yako?
Ya, tumeimba na yule producer.
Producer.
Yes.
Sasa nyimbo hizo zinapotiwa kwenye chaneli gani?
Aandike tu Kapsi mwenye Kakole ataiona. Ila bado tungali tunatoa video moja, bado zingali audio. Hazijashutiwa video.
Ya, labda unapofanya kazi hiyo pengine unapata angalau chochote kile.
Bado maana account bado haijawa vizuri.
Ya, labda una ndoto gani katika maisha yako, ndoto ambayo unaipendea sana eti mimi nikiwa, yani nikiwezeshwa nitakuwa hivi, na ndoto yako wewe?
Yaani mimi tofauti na ndoto kwanza za shuleni, maana wanapenda sana niwe dokta, lakini ya kwangu kabisa yani ya maisha wanapenda sana niwe mwimbaji mkubwa.
Eti.
Yaani nitangaze injili kwa kupitia uimbaji popote pale duniani, hiyo ndio mapangilio yangu kabisa.
Ya, labda unawashauri kitu gani waimbaji wale ambao wanasema ya kuwa mimi ndoto yangu kabisa nataka niolewe na mwanaume ambaye ni mchungaji alafu nimzalie watoto tujenge, yani tujenge familia. Labda ndoto hiyo hauna hao?
Hivyo vipo tu ni vya baadaye, lakini mimi mipangilio yangu ni nikamilishe hili kwanza, maana hilo lipo tu. Tutakuwepo baada ya kukamilisha hili.
Ya, labda ningehitaji kufahamu kitu kimoja ambacho labda waga ukipendi ukiwa peke yako. Kitu ambacho waga ukipendi ukiwa peke yako kabisa unafikiri unasema hichi mimi sipendagi.
Yaani kitu ambacho anachukizwa sana ni kumuongelea mtu fulani sasa kwa mabaya waspendi. Yaani najikutaga kupitia hiyo nakuwa mkimya sana, hata shuleni wasiongeaje. Yaani kumuongelea mtu sasa kwa mabaya inanishinda sana, siwezagi na sipendagi yani. Yaani kumuongelea mtu vibaya hapana.
Ya, labda ni kitu gani ambacho sisi hatujui kutoka kwako?
Kitu kingine ambacho hamjui ni kwamba nina talent kidogo kwenye Kiingereza.
Eti
Yeah.
Kwa hiyo unafahamu Kiingereza?
Bado naendelea.
Bado naendelea.
Naendelea kusoma pale, ila nafikiri mwezi wa 4 Mungu akinijalia naweza nika graduate.
Ya, hivi wewe una miaka mingapi?
16 sasa.
16. Ya, ushawahi kuwa kwenye mahusiano?
Hapana.
Hapana. Ya, na labda huwa ufikiri jambo hilo.
Yaani sifikiriagi kabisa.
Ya.
Inaweza nafikiri, yani kimtizamo wangu naonaga kama vile inaweza kanitoa kwenye malengo yangu.
Eti.
Yeah.
Ya, labda ni ushauri gani ambao uliwahi kuvutiwa nao kutoka kwa wazazi wako?
Shauri ambao niliwahi kuvutiwa ni kwamba wao wananipa moyo sana niendelee kusoma, maana wananiambiaga kwamba mtu ambaye amesoma huwa hadharauliki popote pale.
Eti.
Yeah, ndio maana wanajitahidi sana nisome na pia na nisiachilie ndoto yangu nyuma. Yeah.
Ya, pengine tunahitaji kufahamu ni jambo gani ambao unalipendaga kutoka kwa wadogo zako walio nyuma yako wewe?
Nawapendaga kwa sababu kipindi huwa napenda nikianza kuimba huwa wanavutiwa sana na huwa wapendi niache, so nafurahi maana wanafurahia kipaji ambacho Mungu amenipa.
Ya, ulisema ya kuna wadogo zako, si ndio?
Ndio.
Unasema ya kuwa kitu ambacho unafurahia uwaga wa kuachi kwa kuimba.
Yes.
Ya, pengine kwenye familia yenu kuna mtu mwingine ambaye ana kipaji kama cha kwako?
Yeah, yupo.
Yupo.
Yes.
Nani huyo?
Anaitwa Merve.
Merve.
Yeah, anapendaga sana kujiita Miracle eti.
Ya, labda kwa sababu gani anajitaga Miracle?
Kwa sababu ndiye ambaye ameona imemfaa sana, kwa sababu yeye naye anapenda Kiingereza, so akaona bora hiyo Merve kwa sababu ni kwa Kifaransa akigeuza eti Miracle.
Poa sana, hello guys, hapa ni Beyond TV Online kama nilivyokuambia na kuletea vijana ambao ni machachari sana, ni vijana wadogo lakini maajabu sana ambao wanayafanya kwa upande wa gospel, yani huwezi hata kuamini, yani ni zaidi ya Nandy I say. Ya, labda tungehitaji kufahamu ni msanii gani wa gospel ambao anatokea mchini Kongo ambao waga unamfurahia zaidi sana kwa nyimbo zake.
Msanii ambaye nampenda sana anaitwa nani? Mike Kalambay.
Mike Kalambay. Labda unaweza ukatuimbia kidogo nyimbo yake, kwa sababu mtu ambaye unampenda lazima ujue hata nyimbo yake moja.
Bipayo fandi kuna na lola ya malibonza na memelio na nyosi yosalelanga ya malamu na zangi nini na pesa nayo ya nalela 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 mingyo lelo upangu sipinzo linanga oh yeah yozamalamu kule uko mbinguni, pokea sadaka mina kubebea, kwa vizuri vyote ulinitendea, mimi nashindwa ni nini nikupe Baba. Nililia, nililia, nililia sana, leo umepanguza machozi yangu. Oh, Yesu. Ya, kwa ufupi ni hivyo.
Ni hivyo eh? Okay, hapa ni Beyond TV Online. Labda akitokea mtu mmoja akasema ya kwamba nitamsupport Grace au mwimbaji aingie studio atoe video au anapiga kabisa nyimbo za gospel, labda kwako utajisikiaje?
Tajisikia furaha sana maana nitaona kama vile anataka anipigishe hatua kwenye malengo yangu ya kuwa mwimbaji. Maana bado sina support.
Eti unahitaji support.
Yes. Yes.
Ya, labda ni jambo gani ambalo utazingatia endapo ukipata support?
Nitazingatia sana, yani cha kwanza nitamheshimu mle mtu sana na nitazingatia kazi vizuri na nitajitahidi niende sawa sana jinsi inavyotakiwa.
Neno moja basi kwa mashabiki wa Beyond TV pamoja na mashabiki zako ambao wanafuatilia hadi mdao.
Kitu ambacho nataka niwaambie tu ni kwamba nawapenda sana na wale watakaojitolea kwa ajili yangu, yani Mungu atawabariki sana. Yeah.
Ya, ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Mimi naitwaga Monster, ni hapa ni Beyond TV Online. Bye bye.